Nianze kwa kuwapongeza sana Benki ya Tanzania Commercial Bank kwa hili zoezi mnaloliendesha kwa ajili ya wanawake nchini Tanzania. Na mkurugenzi mtendaji umeeleza hapa kwa ufasaha sana kwamba mipango ya muda mfupi na mipango ya muda mrefu kwa ajili ya kuwasaidia wanawake ni kwamba watoke hatua moja ya kiuchumi, watoke hatua moja ya maisha, watoke hatua moja kibiashara, wakue na wakue sana, na pengine wamzidi hata huyo PMM ambaye tumeonyeshwa hapo. Hilo ni jambo jema sana na mimi ninawapongeza sana, kwa sababu sisi wanawake huwa tuna juhudi sana. Sasa juhudi, wakati mwingine jambo unalolifanya linaweza lisiwe na tija, lakini umeweka bidii ile ile ambayo anaweka na mtu mwingine, lakini lile jambo unalolifanya linaweza lisiwe na tija. Naamini mafunzo haya ambayo tumeyapata sisi wana Mbeya, hii fursa ambayo wametupa watu wa Tanzania Commercial Bank tutaitumia vizuri. Kwa namna ipi? Ameeleza hapa mkurugenzi mtendaji kwamba leo itakuwa ni siku ya mafunzo. Sasa mafunzo haya mimi natamani kila mmoja wetu ajifunze ubunifu, kwa sababu nimepitia hapo nje mabanda mbalimbali. Nataka kuamini mafunzo yatakayotolewa hapa pamoja na mafunzo ya namna ya kutunza fedha ni pamoja na kufanya mambo yenye tija. Ukiona jambo halina tija, ile bidii yako ielekeze kwenye jambo lingine. Sasa mimi upande mwingine ni waombe, kwa sababu kama mwakilishi sasa wa wananchi, kama mbunge, pamoja na kwamba leo ni mgeni rasmi, tunapokuja kukopa kwenu, mjitahidi msitupe mkopo kama hamjafanya tathmini ya biashara tunayoifanya, kwa sababu la sivyo mtaangalia tu kwamba je, huyu ana inaitwa nini, collateral, dhamana. Dhamana anayo nyumba na nini, mkopo huu hapa chukua, utarejesha. Sasa nitarejesha kutoka wapi? Nyumba naishi mwenyewe, sijapangisha ile kwamba ni biashara. Na kwa sababu huo utaalamu sisi hatuna, benki ya Tanzania Commercial Bank, utaalamu huo sisi hatuna. Ukisema kuna mkopo, sisi tunakuja, si mkopo jamani. Sasa mimi niwaombe ili mjitofautishe, Tanzania Commercial Bank, msitukopeshe sisi kina mama tukiwa hatuna ile biashara inayoweza kuleta marejesho. Nasema hivyo kwa sababu uwezo huo mnao, utaalamu huo mnao, tusaidieni katika lile lengo lenu la kutaka wanawake tukue kiuchumi. Msipofanya hivyo, mtatufanya wanawake tushuke zaidi, kwa sababu zile nyumba tunazoweka dhamana wengine ni zetu sisi ambao ni wachache, lakini wengi wetu pia ni zetu sisi na waume zetu. Na waume zetu wanapotukubalia kuchukua mkopo, na wao yani ule uwezo wao wa kupima tija ile biashara unalingana tu na sisi wake zao. Kwa hiyo hana uwezo wa kunizuia kwa sababu anaona da, mke wangu yani anafanya bidii sana kwenye hili jambo, pengine angeongezewa tu mtaji, lakini kumbe ule mtaji unaenda kubeba na ile nyumba, utatufanya wanawake tuwe maskini zaidi kuliko hapa tulipo.
Mheshimiwa mgeni rasmi, tuko hapa leo kwa ajili ya kufanya yafuatayo. Ni kuibua fursa za kiuchumi ambazo ziko katika mkoa wetu wa Mbeya, lakini akina mama ambao wamepata fursa ya kuja kwenye kongamano hili, tutawapa fursa zinazotolewa na benki yetu, lakini vile vile tutakuwa na speakers mbalimbali kama alivyofanya PMM, lakini vile vile speakers muhimu kama wewe. Na niwaambie akina mama, tulianza Dodoma, mkoa wa Mbeya umekuwa mkoa wa pili. Hongereni sana kwa kuwa fast katika kuchangamkia fursa hii. Tukimaliza hili kongamano, tutakaa na nyie kuona fursa zilizopo ili tuwaweze kuwawezesha akina mama. Mimi nimelelewa na akina mama, nimelelewa na mama actually. Babangu alifariki kabla sijaanza shule ya msingi. Tulikuwa watoto wanne na mama aliweza kutulea mpaka leo mimi ni mkurugenzi mtendaji. Nyumbani kwangu nina watoto wanne, watatu ni wa kike, mmoja ni wa kiume. Kwa hiyo unaweza ukaona niko surrounded na akina mama kiasi gani.
Licha ya kwamba natoka Musoma, kwamba na mtoto wa kiume mmoja ni changamoto kule, wananihoji sana, lakini I'm proud to be a father of three daughters who are very good, caring, na vile vile kwa kweli ninapokuwa nafanya jambo la kusaidia akina mama, yani it touches me kwa sababu I know mama ukimwezesha kiuchumi umeiwezesha jamii. Sisi akina baba tuna changamoto nyingi sana. Lakini lingine la msingi, Mheshimiwa mgeni rasmi, akina mama ni wateja wazuri sana wa mikopo. Maana akichukua hela ya mkopo, anachowaza ni kwamba biashara yake iweze kufanya vizuri, lakini vile vile anachowaza ni kwamba niweze kurejesha marejesho ya benki ili niweze kukuza biashara yangu na ku take care of my family.
Kwa majina naitwa Simon Mlelwa, meneja wa tawi la Mwanjelwa la benki ya Tanzania Commercial Bank, lakini pia ndiye msimamizi wa benki katika mkoa wetu wa Mbeya. Kama benki tuliona kuna kila sababu na kila haja ya kuhakikisha kundi hili adhimu kwa maana ya wanawake kuwakutanisha pamoja katika mkoa wetu kujadili mambo yanayowahusu wao. Sasa ni kitu gani ambacho tumekiandaa leo? Awali naibu spika amesema kidogo, lakini kuendelea mbele mpaka jioni tutakuwa hapa. Wazungumzaji wakubwa ni wanawake wenyewe. Benki itasema kile tunachokifanya kwa upande wa wanawake, lakini wanawake ambao wamekuwa na benki katika historia ya miaka mingi na kupiga hatua kubwa watazungumza na kutoa changamoto walizopita na benki ilivyoshiriki nao katika kuhakikisha wanavuka hatua moja kwenda nyingine. Lengo kubwa likiwa ni kuinyanyua ile dhima ya kwamba mkombozi wa mwanamke ni uthubutu wake. Kwa hiyo tunaamini kuna ambao bado wanaogopa na kuhofia kuingia katika mifumo na taasisi za fedha kuweza kujikuza na kunyanyuka katika shughuli wanazofanya. Lakini kupitia kongamano hili tunataka kujibu swali hilo. Dhima kuu katika kongamano letu ni nafasi ya mwanamke katika kuumiliki uchumi wa taifa. Kwa leo tunawaalika wanawake wote wa Mbeya kushiriki, na mmeona wanahabari kwamba mwitikio umekuwa mkubwa. Tulidhani tungekuwa na watu 250, lakini mpaka sasa tayari namba imekuwa kubwa. Hii inaonyesha wazi kuna kila sababu ya taasisi za fedha kukutana na watu na wale tunaowahudumia na wale tusiowahudumia kuwapa elimu. Kwa hiyo leo tunawakaribisha ili tuweze kuzungumza kwa pamoja, kuwapa majawabu ya changamoto ambazo wanakutana nazo kama wanawake.
Asante. Kwa jina naitwa Noela Msuya Shawa, ni mkurugenzi mtendaji wa Child Support Tanzania, lakini pia ni mkurugenzi wa fedha wa UPL Safaris, kampuni ya utalii iliyoko Mbeya. Mimi nimekuwa mteja wa TPB, sasa ni TCB. Nimekuwa mteja toka ilivyokuwa benki ya Posta ikawa TPB na ikawa baadaye TCB. Katika vitu ambavyo nimenufaika kama mwanamke kwanza, lakini pia kama mtu ambaye ninaendesha organization na kampuni, TCB imekuwa msaada mkubwa sana kwetu katika kutuelimisha kuhusu masuala ya kibiashara, lakini pia kutusaidia katika kutimiza malengo yetu kama wafanyabiashara na kama wanazaki. Nimekuwa nikifanya kazi na benki katika mfumo wa aina mbili kama nilivyosema, kuwa na organization ambayo nina wafanyakazi nalipia mishahara pale. Faida kubwa tunayoipata kupitishia mishahara pale, mojawapo ni kupata bima kwa wafanyakazi wetu wanapopatwa na majanga mbalimbali kama misiba. Kwa hiyo hiyo ni moja ya faida kubwa ambayo ninaipata, inanipunguzia mzigo mimi kama mwajiri katika labda kufanyia kazi shughuli za msiba. Lakini pia lingine ambalo napata kama mfanyabiashara ni mikopo ambayo inanisaidia katika kuendesha biashara zangu. Nianza na mkopo mdogo sana wa milioni 1, sasa hivi ninaweza nikakopa zaidi ya milioni 70 kwa TCB, na pia inanisaidia kuona malengo yangu yanaendelea kutimia na naendelea kwenda mbele. Kitu kikubwa ambacho naweza nikasema kinatofautisha na benki zingine ni kwamba wanawajua wateja wao, lakini pia wana uwezo mkubwa wa kuwashauri. Hawakuachii tu kuwa wewe ni mfanyabiashara na una malengo yako na unaenda nayo kama yalivyo. Wanakusaidia kukupa ushauri ili uweze kufanya zaidi ya pale ambapo ulikuwa unafikiria, lakini pia kuona risk katika biashara yako. Kwa hiyo kwangu mimi hicho ni kitu kizuri sana ambacho nakiona kinafanywa na benki ya TCB.